Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma tafsirul Quran, na tulipofika katika aya inayosema narullahil muqada allati tattali'u ala al-afida, moto ambao unaopenya na kuingia ala al-afida, juu ya sehemu zinazoitwa al-afida. Afida sisi tunatafsiri mioyo, tunazungumzia lile gamba zima au jumba zima, na tukizungumzia fuad tunazungumzia ni kaji sehemu katika jumba zima. Maana yake ni sawa na kusema moyo pamoja na akili. Kwa maana kakaji sehemu kanakopatikana katika moyo huwa kana msaada mkubwa sana, kwa sababu ndani yake kana msisimko au umeme. Miongoni mwa kazi zake kusafirisha damu, wa jamii almawaddi alhayawiya, na vyote vinavyohitajika ili maisha ya mwanadamu yawe vizuri, ili uhai uendelee kwa mwanadamu. Kupeleka wapi? Kupelekwa katika system zote zinazofanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Hako kaji sehemu kafuadi kanapatikana wapi? Katika sehemu ya juu kabisa, minal qalb, sehemu ya juu ya moyo. Hapa ndipo panapatikana kaji sehemu kanakoitwa fuad. Yote haya mashekh zetu walikuwa wanatafsiria neno tattali'u ala afida, ala al-afida au fuad, mara kadhaa huwa inapatikana katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Hapo wanasema moyo inakuwaje inaipatikane katika ubongo wa mwanadamu? Ndio utendaji wake una connection kubwa sana baina ya kajisehemu hako kanakoitwa nini fuad na baina ya ubongo wa mwanadamu. Tena sio ubongo mzima, ni almukhu. Katika kasehemu kanakoitwa fuad, ndani yake kuna sehemu inaitwa hisanul bahri, pia kuna sehemu inaitwa zinar. Hapo katika hiyo fuad kuna kajisehemu pia kanakoitwa zinar, alafu kuna kasehemu kanaitwa almihad, na kapo kasehemu kanaitwa allauza. Na kila sehemu moja miongoni mwa sehemu hizi nne zilizopatikana katika kajisehemu kanakoitwa fuadi katika moyo wa mwanadamu inashughulika vema na aina miongoni mwa aina za hisia katika mwili. Ndio mtu atakwambia moyo unaniuma sana, amepata jambo la kuudhi linamuudhi mpaka mwili wote unadhoofu kwa maumivu. Hii sehemu ambayo inaitwa hisanul bahri walauza pamoja na sehemu inaitwa lauza katika kajisehemu haka kanakoitwa fuad, hapa ni maalum sana, inashughulika sana na masala ya kumbukumbu, lakini na hata masala ya kitafiti na kiujuzi. Lakini ama zinar, ama sehemu ambayo inaitwa zinar katika hako kajisehemu kanakoitwa fuad, hapa sasa ni kwa ajili ya hisia ya maumivu ya moto. Angalia jinsi Qur'an ilivyokuwa ina ufasaha wa hali ya aina yake. Inataja neno fuad karne ya 7, alafu watafiti na wataalamu wa kutumia vyombo vya kisasa wanabaini katika moyo kuna sehemu inapata maumivu ya moto. Lakini aka kajisehemu kanaitwa lauza katika sehemu ya juu ya moyo, katika sehemu ya fuad, haka kajisehemu kanashughulika na masala ya mapenzi. Kiona mtu kapenda, nimekupa moyo wangu, umempa hako kajifuadi. Lakini kuna sehemu ambayo ipo tahta almihad, yani katika hapa katika kajisehemu ka fuad kuna kajisehemu kanaitwa mihad, nayo ni kwa ajili ya kumaintain kiwango ima cha hasira. Ndio ukiona mtu anaweza kujizuia ni aka kadubwasha ndo kamefanya. Ima kanaweza kumaintain kiwango cha kupenda, unapenda lakini hauui. Lakini pia katika sehemu ya tahta almihad pia huwa inapangilia utaratibu wa jui wal atash, pia njaa na kiu pia vile vile inaweza kupangilia vizuri njaa, wakati gani uwe na njaa ili ule mwili urelax. Hii ndiyo tafsiri kwa ufupi sana ya aya hii allati tattali'u ala al-afida. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.